Kuongea na one of my spies there, na familia bado iko kwa hiyo nyumba, and Brian is not happy with them because of what they are doing in the house. Na sasa nikiongea kitu kama hiyo wanasema Peter Kioi wants a cut from where? For what? Mimi jana mnanilaumu because of sending 3000. Mwiti alileta hii story na akasema yatumwa kwa Brian. And since it is Brian's number, since it is Brian's number, nikaamua nisikuwe hypocrite, wacha nipatie mchango Mwiti hii chance yenye anasema, lakini mchango ingine hatuwezi nunua land, land naye hatununui.
Thank you, brother Peter.
Ya pili, hatuwezi kubali
Aye, thank you, family.
Mary, Mary, acha Peter ongee, Mary wetu.
Thank you, family.
Ehe, Peter endelea.
so, na clarify, wakati nilikuwa nabishana na Mwiti nikasema juu hao watu wataniona kama mimi ni fala, wacha tu because Mwiti ameanzisha, wacha mimi nimpe hiyo 3000. Hata I had set a pace for that, but no, familia yote mlimwacha akufe, familia yote mlimwacha akufe, familia yote mliacha akufe.
Peter, Peter, I think kuna misunderstand. Achana na emotions kwanza, Peter. Peter, no, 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 no.
Wewe Mwiti, familia yote mliacha akufe. Yes, hakuna, mlimwacha akufe.
Ah, ah, Peter, hapana. Ah, ah, hapana.
Alipochanga hii 300,000, it is even enough for burial. And being enough for burial, this one does not call us TikTokers to go and buy someone land azikwe. It does not call for TikTokers to go and buy some people clothes. Niliwauliza maswali na bado mpaka sasa sijapata jibu. Niliwauliza, what are you doing in that house knowing that it has rent arrears? Why can't you pay yourselves? Because you are a family. And now the extended family is now coming with emotions. Now they had no emotions when this girl was in hospital. They had no emotions and they have even no remorse when they can come and give us a budget of 2.5 million while they have violated every will and every wish of Milly.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani.
And right now the family is gathering again. Nataka kuwapatia series nyingine, story nyingine. The family is gathering kukabu bill, kuteremsha. Wacha nikupatie story kwa hapa nyuma. Ngai ngai nimesahau hiyo. Sasa mwili ya Milly ilikuwa PGH. Na bwana Doc anafanya PGH ama alionekana PGH. Na nakupatia information from my source. Alafu files zikapotea baada ya kufanya billings, wakalipa file ikapotea. Alafu wakajiuliza file imepotelea wapi? Sasa walikuwa wamekatalia hiyo mwili. Hiyo mwili ya Milly ilipokuja kwa TikTokers, huyo msichana akasema anaenda live kwa hiyo hospitali, file ikapatikana. Baada ya kupatikana, wakahamisha kutoka kwa morgue. Kuhamisha, walipopeleka Umash, immediately familia ilitoka, askari wakakuja kwa hiyo nini? Askari wakakuja kwa hiyo morgue, wakaitisha hiyo mwili. Then the family wakakuwa conducted again. Sasa mmoja wao aliporudi, huyu msichana mahali nampatia tu credit kidogo ni hapo. Huyu Katmo aliporudi akawaambia ataingia live, wakadisappear. Remember? And now baada ya hiyo watu wengine private wakaenda tena wanataka hiyo mwili, na familia ilikaa chini na wapea, this is exclusive, eh? Familia ilikuwa imekataa kufanya postmortem, and that's why there is no postmortem results. Now they imagine Milly had a family, lakini hospitali ikakuja ku clear the air without the consent of that family yenye wanasema. Hospitali simuliona wakija live ku clear air. That one cannot happen if the family have not given a consent. But now, why is the hospital clearing air? Because they know there is a fishy business. Why is the family rushing to bury the body? Because there are unanswered questions. And that's why we want. That's what we want. We want those unanswered questions. Unaona? Lakini hawataki tufuatilie hivyo, wanatuambia. By the way, I've received a lot of threats because they are telling me to shut down. I'm not going to shut up or what. I'm going to tell them without being relenting or what, that they must produce the information as it is, raw and unfiltered. What killed Milly? Because NTV has a different story. Citizen has a different story. The friends have a different story. The family has a different story. So it is our work to sit down to get all these stories The theories and get their actual facts from it. But akizikwa, story itaishia hapo. Na this family, nawaambia, na hata mnitukane mpaka kesho, this family is not of the good interest of Millie's kids or family or the Brian and nini, or even Millie. They are for their own benefit. That's why I call them tumbocrats, because they are there right now. They have a budget of 200,000 ya kuvaa. Mbona kwa hiyo budget hawakuanzia number one, waseme number one, we need to clear the rent arrears?
We, Peter Kioi, calm down, calm down. Hey, nakwambia, let me tell you guys, TikTokers lazima wakunywe chai hata kuende aje. Si kusema ati hawatachangiwa, kuchangiwa watachangiwa. Even Peter Kioi will be there kuchanga, acheni niwaambie, but lazima TikTokers wakunywe chai, lazima wa trade na hii issue ya Mary. So ndio unaona Peter Kioi alikuwa jana kwa live venye umesikia akisema, mi nilikuwa hapo na akachanga 3K, okay? Mwiti Peter Kioi alienda hapo akasema kuwa paybill yenye ilikuwa created ilikuwa huyo kijana wa Mary Brian, alafu kuna this guy anaitwa Srick, brother ya Mary, alafu ilikuwa na Fred wa Mary, so ilikuwa na watu watatu. So Peter Kioi akakuja akasema hapana, hii paybill hatuitaki, tunataka paybill yenye itakuwa ni Brian tu peke yake. Haya, akaleta shida sana mpaka ile paybill yenye walikuwa wametoa watu hawakutuma pesa kwa hiyo paybill. Mwiti akasuggest akasema hapana, instead ya tutoke hapa bila kuchanga, acha tutume direct kwa namba ya Brian. Hizo pesa zenye tutachanga saa hizi hata wanaweza lipa nazo hiyo rent arrears, so kubaki hakuna rent arrears. We my friend, na ikakuwa ni hivyo, but Peter Kioi alikuwa bado ana insist familia itoke kwa nyumba ya Mary. Mind you, ye mwenyewe hata hayuko pale kwa ile nyumba ya Mary, hata hajaenda pale kwa nyumba ya Mary ndio ajue kuwa okay, Mary saa hizi ni akina nani wako hapo kwa hiyo nyumba. Unaona, hajaenda, but alikuwa tu ana insist wale familia wa Mary, familia ya Mary watoke hapo, cause Mary mwenyewe alisema kuwa familia wasiende kwake, wasiende kumuomboleza. So Peter Kioi anauliza bona wakaenda. So alikuwa anasema pale kitu yenye anaona ina like inazuia TikTokers watoe pesa ni ile familia ya Mary yenye iko pale kwa Mary. But guys, yani jana nilisikia niko very very heartbroken cause venye Peter Kioi anaongea pale na Brian is there, okay? Alafu wakakuja kumparade that girl Sheila. Sheila anakuja tu hapo, mtoto wa wenyewe anasikia maneno yenye watu wanaongea hapo, mnajua venye TikTokers wanaongeanga ujinga. So yani ako kasichana tu kalikuwa kanalia kakiwa very very heartbroken. Guys, mimi nasemanga kama mtu wa karibu na wewe, either mamako, mtoto wako, baba yako and maybe your sister, maybe your sisters. Kama hao watu hawajakufa, we hakuna uchungu unajua, hakuna uchungu unajua. Cause guys, acheni niwaambie, inakuanga very very painful to lose a loved one. So wale ni watoto wa Mary wamempoteza mama yao, na nyinyi mnakaa hapo kumuongelelea. Mi guys, acheni niwaambie, the moment nilitupa mamangu ama the moment mamangu alikufa, hata sikuwa nataka like kusikia any discussion kuhusu mamangu ama any discussion kuhusu nini, kuhusu yani Mungu, 'cause
So guys, nilikuwa nawaambia it was very very painful. So sikuwa nataka any discussion kumhusu, sikuwa nataka like kusikia pia watu wakimuongelelea and you know guys that yani hiyo kuachana inakuanga very very painful. I know wale watu wenye tumewapoteza wazazi ama mtu wa karibu, we know and understand. Watu wenye hawajui uchungu ya mtu wao kukufa ndio tu utasikia wakienda kuongea vibaya watoto wa Mary wakiwa pale. So Kioi, I was not happy by the way, hiyo sipo hata kidogo. Hata kama ni chai, enda ukakunywe chai huko mbali na watoto wa Mary. It's not fair hata kidogo.